Katika jambo ambalo jamii yetu imepungukiwa nalo sana sasa hivi ni jambo la kutoa sadaka. Imedhaniwa kwamba sadaka ni vitu vikubwa vikubwa tu, lakini tumesahau zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba lau mtu akiondoa udhia kwenye njia, basi huyo katoa sadaka. Yuko shekhe katika mashekhe ambao nimewahi kuwasikiliza, anasema aliwahi kwenda katika mji mmoja. Ule mji alipofika akakuta mji si wa nchi si ya Waislamu, lakini kuna kundi cha Waislamu, akawakuta wameendelea sana kimaendeleo ya kimajenzi na kutunza watoto wao, wana maendeleo makubwa. Akauliza, nini njia mnayotumia nyinyi katika kupata maendeleo haya? Je, serikali na kusaidieni ili kuendesha ile jambo lenu? Akasema, la, sisi tunafanya mambo mengi, lakini dogo lao, kila mtu katika nyumba yake jikoni kumewekwa bakuli. Hili bakuli linawekwa kile chakula kinachopikwa katika jamii ile. Mfano kwetu sisi mchele, mpishi mama kabla hajapika anachukua gao moja anatia katika ile bakuli. Ikifika mwisho wa mwezi anakuja mtu anachukua, basi inapatikana mchele unakwenda kuuzwa, unarudi tena katika jamii yao kusaidia. Gao moja halitabadilisha maisha yako, lakini maana yake litabadilisha maisha ya jamii.
USISAHAU kusubscribe, like na kucomment.